Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo, General Commanding Officer, majenerali waliopo hapa, wakuu wa matawi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, watumishi wa umma na wanahabari walioko hapa, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Rais, napenda nikupe kwa kifupi kwamba hapa tulipo ni kikosi cha 95 KJ ambacho kinatoa huduma ya usafirishaji kwa njia ya barabara wakati wa amani na wakati wa vita. Kikosi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 1966. Awali kilianza kama kombania ya usafirishaji toka kamandi ya makao makuu ya jeshi. Pamoja na majukumu yake kivita, pia hutekeleza majukumu ya asisi, taasisi za kiraia na kadri inavyoelekezwa na makao makuu ya jeshi. Afande Rais, ningependa kuzungumzia magari ambayo unayaona hapa mbele yako. Uwezo wa magari yaliyo tayari kwa kutekeleza jukumu ambalo liko mbele yetu ni kama ifuatavyo. Magari yaliyo tayari kwa utekelezaji yana uwezo tofauti. Yaliyopo hapa kikosini kwa sasa ni magari 60 na vikosi ndani ya Dar es Salaam kuna magari 15. Jumla tuna magari yapatayo 75 ambayo yako tayari kwa utekelezaji. Labda nichanganue magari na uwezo wake. Tunayo magari aina ya Leyland Ashok tani 10, idadi yako 10, yenye uwezo wa kubeba tani 100 za korosho kwa wakati mmoja. Gari zilizopo kikosini hapa muda huu ni 5 na ambazo ziko hapa hapa Dar es Salaam zingine ni 5. Ashok Leyland zenye uwezo wa kubeba tani 18 ziko 18 ambazo uwezo wake kubeba kwa pamoja zinaweza zikabeba tani 324 za korosho kwa wakati mmoja. Gari zilizopo hapa kikosini muda huu ni 8 na idadi 10 zipo vikosi ndani ya Dar es Salaam hapa. Tata Novus yenye uwezo wa tani 30, idadi ziko 17, zinaweza kubeba tani 510 kwa wakati mmoja. Hizo zote ziko hapa kikosini. Renault tani 30, idadi ziko 8 zenye uwezo wa kubeba tani 240 kwa wakati mmoja. Zote ziko hapa kikosini. Beiben tani 16.5, idadi ziko 20 zenye uwezo wa kubeba tani 330 kwa wakati mmoja. Uwezo wa kikosi kusafirisha korosho kwa wakati mmoja ni tani 1500 kwa tripu kwa magari yaliyopo 75. Aidha, kuna magari aina ya Iveco 52 yapo jeshi la nchi kavu na vikosi vya Dar es Salaam ambayo yana majukumu huko. Kwa tani 200,000 za korosho ambazo zinahitaji kusafirishwa, ukigawanya utapata tripu 100 kwa magari ambayo nimeyasema 1500, lakini nitamwachia mkuu wa majeshi magari mengi tani zingine 500 kufikisha 2000 ili tuweze kubeba kwa hiyo tripu 100. Atakuja Kuelezea. Mwisho, napenda kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kufika hapa kuyaona magari ambayo tumeyaandaa, lakini ninakuhakikishia kwamba magari yaliyoko mbele yako yanaweza yakafanya kazi ambayo iko mbele yetu bila wasiwasi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Mkuu wa Kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi, wakuu wa matawi mliopo, majenerali, maafisa wakuu, maafisa, sameja wa command, warrant officers mliopo, senior NCOs, junior NCOs na askari, habari ya asubuhi. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nakumbuka kabla ya kikao chako na wafanyabiashara ulinipigia simu ukaniuliza kama tuna uwezo wa kusomba au kununua korosho kutoka kwa wakulima walioko mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma pamoja na Tanga ikiwezekana. Nikasema tunayo magari yanaweza yakafanya kazi hiyo, ila tunahitaji kufanya uchambuzi kwa sababu mengine yako kwenye majukumu maalum. Ukaniambia niandae hayo magari, yakihitajika yatatumika. Nami nilitoa maelekezo kwanza kwa mkuu wetu wa ugavi ili aandae haya magari, lakini nilimwambia vile vile mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwa tayari kusaidia kubangua hizo korosho endapo itahitajika kufanyika hivyo. Maagizo hayo tayari walishayapokea. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, jana nilikuwa kwenye zoezi huko Tanga, zoezi la ushirikiano imara kwa mwaka huu tunalifanyia Tanga, ambalo linashirikisha vikosi vya majeshi yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uliponipigia simu usiku ukanielekeza kwamba unataka kuja kuyakagua hayo magari ili yakafanye hiyo kazi inayotarajiwa kufanyika. Nikajipanga mapema usiku huo huo, nikawaelekeza wenzangu ili waandae vizuri sasa magari haya tayari kwa ukaguzi wako. Na mimi leo alfajiri nimeondoka Tanga kuja Dar es Salaam kukupokea mheshimiwa katika kikosi chetu cha usafirishaji. Karibu sana katika kikosi chetu cha usafirishaji. Hiki ndicho kikosi cha usafirishaji. Magari yote kabla hayajagawiwa kwenye vikosi vingine yanafikia hapa, yanasajiliwa hapa, alafu ndio yanafanyiwa utaratibu wa kuyagawa katika vikosi vingine. Lakini kama kikosi cha usafirishaji ndio kinakuwa na magari yote ya akiba kwa ajili ya majukumu mbalimbali ya kijeshi na ya kitaifa. Na katika zoezi la kuhamisha makao makuu kwenda Dodoma kutoka Dar es Salaam, magari yetu yamekuwa yakisafirisha mizigo mbalimbali ya wizara mbalimbali katika serikali yetu, na mengine tayari yameandaliwa kwa ajili ya kwenda Dodoma kwa ajili ya kupeleka mizigo ya wizara mbalimbali. Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu, Kama alivyoeleza mkuu wetu wa ugavi, magari tulionayo kwa sasa yaliyoko hapa Dar es Salaam ni 75, lakini kuna magari yako mikoani kama alivyoyataja na mengine tayari yako Mtwara na Lindi yakisubiri maelekezo. Lakini vile vile tunayo landing craft yetu katika kamandi ya Navy yenye uwezo wa kubeba tani 500 kwa mara moja. Sasa ukijumulisha na tani hizi 1500, tuna uwezo sasa wa kupakia korosho tani 2000 kwa mara moja. Sasa tani 2000 nadhani kwa siku kwa tripu 100 alizosema mkuu wa ugavi zitakuwa zimepungua, hazitafika tena siku 100, zitapungua. Na itategemea sasa korosho hizi tunazitoa wapi na kuzipeleka wapi. Inawezekana kwa siku tunaweza tukafanya hata tripu 3 kama magara yatakuwa yapo karibu. Kwa hiyo siku za kununua hizi korosho na kuzisomba na kupeleka kwenye magara zinaweza zikapungua kulingana na umbali wa kuzifikisha korosho zinapohitajika. Mheshimiwa Rais, vile vile tuko tayari kwa kazi ya kuzibangua endapo zitakuwa zinahitajika kubanguliwa na kuhifadhiwa salama na ziwe tayari kwa kusafirishwa au kuuzwa kadri soko litakavyopatikana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hayo ni maelezo ya ziada kutoka kwa mkuu wetu wa ugavi. Sasa nikukaribishe Mheshimiwa Rais, labda uyakague kwanza haya magari alafu uje utupe neno, au utupe neno alafu ndio ukague magari. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi General Mabeyo, majenerali wengine mlioko hapa, mkuu wa kikosi hiki cha 95 KJ, wapiganaji wote, kwanza CDF pamoja na makamanda wote, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha katika kikosi hiki cha 95 KJ. Napenda nikiri kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa najua kikosi kipo, lakini kupiga kona ile ya barabara kuja mpaka hapa leo ndio mara ya kwanza, lakini huwa napita barabarani pale. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata hii nafasi kufika hapa. Lakini napenda nishukuru sana Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa linazofanya katika kuliletea heshima nchi yetu ya Tanzania. Jeshi la Wananchi tangu lilipoanzishwa na kama linavyojulikana kwa jina lake ni Jeshi la Wananchi Tanzania, maana yake ni jeshi la wakulima, wafanyakazi, wafugaji na wavuvi pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa ujumla wake ndio jina la kuitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina sifa kubwa. Lina sifa kubwa si kwa hapa tu Tanzania bali hata kimataifa. Jeshi letu limeshiriki katika misheni mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Lakini jeshi letu pia linaheshimika kwa nidhamu na uchapakazi wake na umaridadi wake katika kutekeleza majukumu yake. Kila sifa yoyote ambayo unaweza ukaitaja duniani, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeibeba.
Nataka niwaambie kwa dhati kabisa, mimi kama amiri jeshi mkuu najisikia raha sana na furaha kubwa ninapokuwa na wanajeshi kama ninyi. Kwa hiyo kila mara panapotokea ishu yoyote, inaposhindikana kwingine kote, solution ambayo huwa najua iliyobaki ni jeshi la wananchi. Nilitamani sana mimi kuwa jeshini. Sasa sifahamu, labda kwa sababu ya ufupi au nini, lakini nilitamani siku moja niwe jeshini. Na nakumbuka katika maisha yangu nikiwa jeshini, kwenye jeshi la JKT Kompasa, katika kipindi cha mwaka mmoja nilikuwa Makutopora JKT Kombania E, baadaye nikaenda Makuyuni, baadaye nikamalizia Mpwapwa. Katika kipindi chote kile cha mwaka mmoja, kama kuna mahali maisha niliyaona mazuri, ilikuwa ni katika kipindi hicho nikiwa jeshini. Kwa hiyo nataka kuwaeleza ndugu zangu makamanda wote, ninathamini sana kazi nzuri zinazofanywa na jeshi letu. Najua zipo changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizishughulikia, na CDF amekuwa akinieleza kila mara. Zinazowezekana tumekuwa tukizitatua kwa uharaka, na zingine tumekuwa tukizitatua kulingana na hali halisi ya bajeti yetu. Mnafahamu jukumu la majeshi yetu lina majukumu wakati wa vita, lakini lina majukumu pia wakati wa amani. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jukumu la kwanza lilikuwa ni kutuletea uhuru. Na niseme tu wazi kwamba uhuru tumeupata na tumesaidia nchi zingine majirani zetu na hasa zilizo kusini mwa Afrika nazo kupata uhuru. Ni jeshi hili la wananchi limetumika kikamilifu katika kuhakikisha nchi zingine nazo zinapata uhuru. Sitaki kutaja historia yote ya majukumu mbalimbali ambalo jeshi letu limefanya, lakini ninachotaka kusema kwamba katika amani kwa sasa hivi tuna vita za kiuchumi, na vita za kiuchumi huhitaji kutumia bunduki au mzinga au kifaru, lakini ni vita ambayo inahitaji pia majeshi yetu katika kuipigana. Nilizungumza na CDF kuhusu swala hili la korosho. Ni kweli katika soko la dunia bei ya korosho imeshuka kidogo, lakini bei kama zilivyo bei zingine inaweza ikashuka leo, kesho ikapanda, au kesho ikashuka, kesho kutwa ikapanda na kadhalika. Na hiyo ndiyo business, na kama ilivyo mazao mengine duniani. Kwa mwaka huu bei ya korosho imeshuka kidogo, lakini mbali ya kushuka katika soko la dunia, nchi yetu tulikuwa tumeamua biashara hizi za mazao tuziachie private sector, kwa sababu uchumi wowote hauwezi ukajengwa na serikali tu, ni lazima ujengwe pia na private sector katika kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika biashara. Tuliwaachia nafasi private sector katika kununua zao la korosho. Kilichofanyika, Wakawa wananunua kwa bei ya chini, bei ambayo haiwezi kukubalika kwa sisi viongozi tuliopewa dhamana na hao wananchi, lakini pia haiwezi kukubalika kwa wakulima wenyewe. Na ndiyo maana siku tulipokutana nao hao wadau, tukawaeleza kwa vyovyote vile bei ya korosho ni lazima inunuliwe kwa bei inayozidi 3,000 na kuendelea. Na tukawa tumewapa muda maalum wa kuanza kutekeleza hayo katika minada yao. Waliokuwa wameomba wafanyabiashara kununua korosho, ninaambiwa walikuwa zaidi ya wafanyabiashara 37. Waliojitokeza walikuwa chini ya 15, 14. Na kawa wananunua tani kidogo kidogo. Hii inadhihirisha kwamba walikuwa na kama ka mgomo ka baridi ka kutaka kuitikisa serikali. Mimi ni askari niliyoiva, na mara nyingi waliojaribu kunitingisa walitingisika wenyewe. Lakini nafahamu kuna jeshi la wananchi wa Tanzania ambao katika historia yao tangu lilipoanza halitingishiki wala halitegemei kutikisika wala kamwe halitatikisika katika maisha yote tangu jeshi lilianzishwa. Na ndiyo maana hawa watu walipojaribu kutikisa katika masuala ya kiuchumi, jana nikawa nimemwagiza waziri mkuu awape siku 4 tu kuanzia hiyo jana alipokuwa akitangaza, leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu saa 10 iwe ni mwisho. Itakapofika hiyo Jumatatu saa 10, mfanyabiashara anayetaka kununua korosho au ameshaeleza anachukua tani ngapi, na au ikiwezekana au ameshashiriki kwenye mnada na kuanza kuzichukua. Hakuna mfanyabiashara yoyote wa korosho atakayeruhusiwa hata kama ni kwenda kununua kilo 50. Itakuwa ni marufuku, wakatafute kazi nyingine. Korosho zote tutazinunua kwa bei ya zaidi ya 3,000 na zitasombwa na majeshi yetu na tutazitafutia masoko sisi wenyewe serikali. Kama itabidi kuongea na marais wa nchi zinazohusika kununua korosho, nitaongea nao. Pesa zote za kununua korosho zaidi ya tani 200, tani 200,000 zipo. Zote zipo na tumeziweka standby. Nilitaka nije nicheki magari. Nilivyoyaona tu haya magari hapa, nikaangalia magari mengine yako kule, nilikuwa na cheki, nilikuwa natumia mbinu za medani, nikaona kazi imekamilika. Na mimi ninachotaka, sihitaji magari ya wafanyabiashara wengine yakasombe, walipwe hela, wanunue mafuta, wapate posho. Nataka wanajeshi wangu ndio wapate hayo malipo. Na ndio maana CDF nimekuja hapa, nimeshukuru sana, nimeona magari yapo na ninaona madereva wamekaa standby kule mbele, maana yake wako tayari kwa ajili ya kazi.
Na mimi najua jeshi letu ni waaminifu wazuri. Itakapofika ile Jumatatu saa 10 tutaangalia respond ya hawa wafanyabiashara wa korosho na wala hatuwatishi. Ikishapita hilo deadline, tutaanza operation korosho. Nimelipa na hilo jina, sifahamu kama mtalipenda sana. Tutafanya kazi ya operation korosho. Yale magari yaliyopo hapa mmesema yako 75 na mengine yameshatangulia kule Mtwara na Lindi na mengine yako ndani ya Dar es Salaam, yatafanya operation. Kwenye magodown yaliyoko Mtwara mpaka leo inavyozungumza, kwa taarifa nilizonazo, yana tani 77 za korosho. Hapa Dar es Salaam kuna godown la wizara husika lenye kuweza kubeba mpaka tani 90. Bado sijaweka magodown ya jeshi la wananchi. Tutakapoanza operation ambayo mtajipanga ninyi wenyewe, magodown yote yaliyoko Mtwara na Lindi ambayo ni ya wizara, siku mtakapoanza operation, kila godown ambalo mtaweka korosho zenu lazima pawe na military polisi amekaa pale na kulinda. Maana yake siku hiyo hilo godown linakuwa chini yenu. Wale wengine watakao kuwa huko wanahusika na magodown watakuwa wasaidizi wenu. Kila korosho itakayokuwa inaingia mle ijulikane ni kilo ngapi, ni tani ngapi. Zipo korosho ambazo zitaanza kubanguliwa kule kule Mtwara na Lindi, lakini zipo zingine zitakazoletwa moja kwa moja mpaka kwenye magodown ya huku Dar es Salaam. Nimeamua katika shughuli hii mtashirikiana na bodi ya pembejeo ya mazao mchanganyiko ambayo iko pale kwa mujibu wa sheria, sio bodi ya korosho. Nimesema bodi ya mazao mchanganyiko ya pembejeo, nafikiri mazao mchanganyiko. Pale tutakuwa tuna coordinate kwa ujumla kwa fedha na mahitaji, lakini operation na logistics zote zitapangwa na jeshi la wananchi. Monitoring na security ya korosho itakayokuwa inasombwa yote itakuwa chini ya majenerali mtakaokuwa mmejipanga ninyi. Ninaamini kwa shughuli hii na jinsi ninavyoliamini jeshi langu, wananchi wa maeneo ambao ni wakulima wa korosho, na bahati nzuri mwaka huu korosho si nyingi itakayozalishwa, mtaweza kutekeleza kwa kipindi kifupi na kuimaliza korosho yote na wananchi kuweza kupata fedha zao. Niseme tu kwamba hii kazi ni nyepesi sana kwa jeshi la wananchi. Ni mategemeo yangu itamalizika kwa haraka. Na katika mipango hii ambayo mmeipanga, kwa siku mnabeba tani 2000, na ile ni kwa assumption kwamba tani zote zinaletwa Dar es Salaam. Lakini kama korosho zingine zitakuwa zinatoka kwa wakulima zinapelekwa kwenye magodown, zitasombwa kwa muda mfupi sana. Kwa siku mnaweza mkasomba hata tani 10,000. Ina depend distance, kwa sababu inaweza ikapelekwa kwenye magodown yaliyo karibu, halafu baadaye logistics za kuleta Dar es Salaam au kupeleka Mtwara bandarini zikafanyika. Kwa hiyo CDF, Na makamanda wote nimewapa hili jukumu lingine kwa kuamini kwamba mtalitekeleza kwa ukamilifu na kwa uadilifu mkubwa na kwa uzalendo mkubwa, kwa kutanguliza masilahi makubwa ya taifa letu. Korosho ni zetu, wakulima ni wetu, na Tanzania ni yetu. Wakulima hawa hawawezi kamwe wakanyanyaswa na wafanyabiashara wachache wenye nia ya kuwadhulumu rasilimali zao kwa kisingizio cha bei kushuka. Na bahati nzuri nimeshazungumza na baadhi ya nchi, na bahati nzuri korosho nyingi huwa zinauzwa China. Inawezekana kwenye mwezi wa 12 hata bei ya korosho itapanda. Lakini korosho ipande, korosho ishuke, sisi tunainunua kwa bei inayozidi 3,000 kwa kilo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wa zao la korosho Mtwara, Lindi, Pwani, Tanga na maeneo mengine. Serikali walioiweka madarakani kamwe haiwezi ikawaacha. Uwezo wa kununua korosho tunao, fedha za kununua korosho zipo, wanajeshi wa kusomba korosho wapo, wananchi wa kubangua wapo, na Mungu wetu naye yupo. Kwa hiyo CDF na makamanda wote niwatakie kazi njema, lakini sijatoa amri ya kuanza. Ninyi mkae standby kwa kupanga logistics zote. Baada ya saa 10 Jumatatu nitatoa maagizo kama ni kwenda kwenye operation au kutokwenda kwenye operation. Niwatakie kazi njema na mafanikio mema, na Mungu awasaidie sana katika kazi hii nzuri. Ninajua tutafanikiwa. Mtakumbuka nchi yetu ilikuwa na viwanda vya kubangua korosho, vingi viliuzwa, na walioviua ni hawa hawa ambao wanajifanya leo wanunuzi. Lakini tumejifunza, wametupa akili mapema, wamechelewa. Tutafika na korosho zetu tutaziuza mahali popote, na msimamo huu utaendelea pia katika mazao mengine kwa wale watakaokuwa wanataka kuchezea na kuwaumiza wakulima wetu. CDF na ndugu makamanda, nimefurahi sana sana kuona magari yapo, na hii imenipa fundisho lingine pia kwamba jeshi la wananchi linahitaji magari mengine mengi zaidi kwa ajili ya vita hii ya kiuchumi. Ni lazima tujipange kikamilifu, na inawezekana sasa katika siku za usoni jeshi la wananchi kupitia JKT tuanze kufikiria kuwa na kiwanda pia kikubwa cha kubangua korosho, hata kama ni kwa kutoa mtaji kutoka ndani ya serikali, ili vijana wetu waendelee kupata ajira hapa. Hata kuuza korosho ghafi nje ya nchi ni utumwa wa aina yake, kwa sababu nchi yetu inatumika kama soko la kutengeneza mali ghafi, inakuwa inatumika sisi kama vibarua. Badala ya kuwa na korosho tuzibangue sisi wenyewe, Tuwauzie the final product, na ile inasaidia kutengeneza ajira ya vijana wetu katika viwanda ambavyo vitakuwa ni vya korosho. Na korosho iliyobanguliwa inauzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko korosho ghafi. Mimi nafikiri tuendelee kujipanga kama sisi wa Tanzania katika lengo la kuitengeneza Tanzania mpya. Mheshimiwa CDF na makamanda wote, mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana kikosi hiki cha 95 KJ. Nawashukuru kwa makaribisho yenu. Asanteni sana. Mungu libariki jeshi la wananchi wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki pia operation ya korosho. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais.
Gasi, ujambo? Wewe umeendesha kwa muda gani? Miaka 20. Nyumbani Musoma? Morogoro. Ah. Jela Kaguru au Mruguru? Ah, asante sana. Ah. Mwakatobe. Ogonere Mnyambala. Kwa Masiku. Kwa shule Kigodi. Jambo Safsani. Gari lako liko wapi? Hili hapa. Hongera sana. Umeendesha kwa muda gani? Miaka 15.